Raundi 8 lakini mmeishia 6. Tueleze tu kitu ambacho ulikiona kwa mpinzani wako, na kuna muda ulikuwa ukimpelekea moto hasa Hamza Mchanjo.
Mpinzani kusema kweli alikuwa asumbui, sema yani katika kuhusu raundi tulisaini raundi 8. Nashangaa hapo leo ameweka 6. Sijajua tatizo nini. Nashangaa na mpinzani anasema kasaini raundi 6, wakati mimi kwenye mkataba nimesaini raundi 8.
Unaona na mkataba.
Sawa, hata tukiuliana poa. Yaani mtu hata sasa hivi bado mimi sijachoka.
Hujaridhika raundi 6.
Sijalizika sana raundi 6. Yaani sijalizika kushinda kwa point.
Ulikuwa unataka KO.
Nilikuwa nataka nimlaze KO. Nimecheza mapambano manne, sema moja katika rekodi halijaingizwa, kwenye rekodi hapo matatu niloshinda sijawahi kupigwa. Na lila leo la 4.
Moja ndio draw.
Sijawahi, yani nimeshinda yote. Lakini pambano moja, yani nimecheza mapambano majumla mawili hapa ngoma leo ngoma la 5. Sema moja haliingizwa, haijaingizwa katika rekodi. Yaloingizwa kwenye rekodi matatu na ile hapa leo la 4 liloingizwa, nimeshinda sijawahi kupigwa.
Kwa nini unadhani halikuingizwa kwenye rekodi hilo moja ambalo pia umeshinda?
Sijajua tatizo nini.
Ushawahi kufuatilia?
Hapana.
Umecheza raundi ya kwanza mpaka ya sita hujafanikiwa kumdondosha mpinzani wako KO. Unafikiri zingemalizika raundi zingine mbili ambazo wewe unasema umezisaini, ungeweza kumdondosha katika hizo mbili, ya saba na ya nane?
Kabisa, yani hiyo nani alikuwa afiki ya 7, yani hapo bwana alikuwa anaishi ya 7.
Naona unaona ya nane kabisa, ya saba huyo hapo.
Wewe mwenyewe si umeona pale ya 6 alikuwa anateatea. Yaani ya 7 alikuwa yani nani yenyewe kwa afiki, anaishia ya 7 anakaa.
Udhaifu wake mkubwa ni nini?
Huyo asumbui. Yaani anasumbui. Yaani huyo ni mlevi tuseme. Asumbui. Mimi naamkia gym, nalala gym, nashinda gym. Napata matunzo mazuri, ndio maana nina nguvu na nina akili.
Fanya maandalizi ya muda gani kwake, kwa sababu ulishamsoma before?
Mimi niseme nimejiandaa kwa muda sana. Muda sana nimejiandaa.
Ndio maana ulikuwa unataka raundi 8.
Ndio maana nikasaini raundi 8 pale.
Una lipi la kuambia mashabiki zako kwa ushindi huu sasa?
Mashabiki zangu wazidi kunishangilia, wazidi kunipenda, yani wasichoke kazi zangu. Yaani kila siku tunadondosha wazee. Huyu mzee wa pili nimempiga.
Mzee wa pili unamtaka mwingine?
Mzee mwingine kama anakuja aje.
Nani nani amna
Si hatutaji jina, yani wanaikaa kwenye kilo zetu tunakula tu.
Kula.
Bwana, niliona pale siku ya kupima uzito pale Las Vegas, baada ya kupima uzito pale mliparuana paruana sana. Kulikuwa kuna hasira kabla ili pambano iliyopelekea tukione hichi tulichokiona leo, au ilikuwa tu ni biashara pale?
Umeona blaza, huyu sio mara ya kwanza kupigwa katika jimu yetu. Huyu mara ya pili anapigwa. Kapigwa na Abdul Juma. Sio mara ya kwanza kupigwa. Na hapa mara ya pili ndo kapigwa na mimi katika jimu yetu. Yaani kwamba asumbui. Ndio maana jana ndo kwa vile, yani asumbui hata kidogo. Yaani nataka yake taka turudiane baridi.
Wanasema kuna mambo kidogo ya Uswahili kambini kwako, mambo kidogo ya kupuliza puliza. Kweli mmefanya fanya mambo ya kienyeji?
Mjomba, si hatuna mambo hayo. Sisi tunamwamini Mungu na ngumi hazina uchawi, ngumi ni mazoezi. Ndo hicho.
Vipi akitaka ngoma nako?
Kwanza tukupe pole pengine kwa kupoteza pambano hili. Mimi nakumbuka ni la pili mara baada ya ile la kwanza kule Arusha AICC.
Yule ni blaza yangu Haidari Mchanjo. Sisi ni kawaida yetu kuwapiga wajinga wajinga halafu na kupewa. Ila watakubali kazi. Sisi tupo na hatufeli. Kwa hiyo kazi yao kuwabeba, ila siwaambie kwamba kina Mchanjo tupo hiyo kwa watu huduma na watazidi kuwabeba, ila hii siku mchele utafahamika, pumbe itafahamika. Niko fiti kama chuma.
Mbona leo umekaa leo ndugu yangu, umekaa kwa raundi 6.
Sijakaa, nafikiri mwenyewe uko nadhani kwamba pambano umeuona. Kwanza nimempandia bondia kilo, sio kilo yangu mimi featherweight, yule light weight, kilo tofauti. Lakini chai ameiona na ukataka kuzidisha raundi kiujanja ujanja. Mimi nimesema raundi 6. Ndio ushangaa pale naambia raundi 8. Nafikiri mwenyewe uliona hapa nikawaletea mgomo. Kwa hiyo wase kulazimisha walivyojua wao kwamba Hamza Mchanjo ataishia raundi KO muda fulani au semi final. Labda niwakumbushe tu, kina Mchanjo bado tupo vizuri, tupo fiti kama chuma na mabondia wao ni wabeba beba, mabondia promoter wajipange. Sasa tuna management, hatuna nini? Kama tulivyo management si ndo sisi na management yetu si kama ilivyo. Mzazi wetu si mzee Mchanjo, ndo management yetu anakomaa kibishi na tunasonga naye mzee wetu mzee Mchanjo.
Yeye anasema mlisani raundi 8 kwenye mkataba. Wewe unasema 6. Hili likoje?
Mkataba mimi ninao, hata sasa hivi nataka nimwambie kocha ulete kwenye begi na nimesaini mbele ya chama cha ngumi raundi 6. Kwa hiyo ngumi zao za ujanja ujanja kuangalia za kuandalia mabondia wao, wanajua huyu ni ndizi atanguka hapa atanguka hapa, wasichukulie poa. Niko fiti kama chuma na wasifananishe kifo na usingizi.
Anasema umemnyima KO bana usiku wa leo. Anasema umemnyima KO.
Yaani nimemnyima KO, sio nataka nimpige KO mbaya, kwa hiyo amejikukuruka kukuruka kajitahidi kamaliza. Kwa hiyo sio mbaya kwa kumnyima KO. Nikijitahidi siku nyingine nafikiri nitakuja kumpiga KO mbaya, ila leo KO kajitahidi kamaliza.
Nilikuwa nipige kweli KO mbaya. Nilikuwa nipige kama mfuko.
Na kwenye raundi zote sita, shida ilikuwa nini kwako hasa?
Shida ambayo naona kwangu mimi, shida ambayo kidogo ilikuwa inanisumbua sumbua kidogo ni kilo yake. Sababu mimi nimempandia kilo, mimi ni bantamweight, yeye ni super middle. Toko nani light water kilo 62. Kwa hiyo tofauti. Mimi bantamweight tofauti kabisa. Lakini mwenyewe umeona kupo asumbui na nilikuwa namdhibiti kama mfuko. Kwa kuja kama mfuko na mkataa kama ulivyokuwa unaona. Hana maajabu. Hawakuja kama Salima Chede tu.
Kitoa kina
Wanasema wewe kwenye kambi yao sio mara ya kwanza unapigwa.
Nishampiga bondi wao mmoja anaitwa Abduli Kubila. Alicheza PTS 77. Alicheza Ibrahim Kasi na ngoma nakumbuka. Nilimpiga yule mtoto kama mfuko uliopoteza dira ule wa dampo. Kama unakumbuka nilimpiga bondia wa Moma. Kwa hiyo hao wanakuwa na bifu na mimi nawapaushaga sana. Alafu licha na hivyo kuna ndugu yangu mwingine Edari na alimpausha ndugu yao anaitwa Saidi Chino. Kwa hiyo sisi ni kaida yetu kwa kuwapa huduma na Twalibu Mchanjo pia aliwapa huduma. Kwa hiyo wana bifu na sisi. Kwa hiyo sisi hatuwezi.
Kwa nje ya jukwaa kuna beef.
Yeah. Kuna bifu ya kimichezo, sio bifu ile labda kushikana mapanga, bifu ya kimichezo kama Simba na Yanga, lakini sio sema labda bifu ile ya kushikana, bifu ya dabi ya mchezo, kufresha mchezo wa boxing na mashabiki waone dabi kama hii. Sio ile bifu labda bifu unavyoona, tukutana pale no fair.